Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mchezaji Feisal Salum ambaye leo asubuhi aliwasili kwenye ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake la kimkataba dhidi ya waajiri wake wa zamani Yanga, amemaliza kikao hicho cha kwanza na kuondoka. Mwanasheria wake Feisal Salum akiwa kwenye gari kabla ya kuondoka kwenye ofisi hizo za TFF amewaambia waandishi wa habari kwamba hawajapata majibu yoyote wala hawajaona mwanga wowote kuhusu sakata hilo na kwamba hawezi kujua kama Feisal atarejea Yanga, na amesisitiza kwamba swala hilo wanaojua ni TFF. Baada ya waandishi wa habari kuendelea kuhoji huko wakitaka kujua kwamba hivi sasa Feisal Salum ni mchezaji wa timu gani, mwanasheria huyo amesema ya kwamba hafahamu na wenye majibu sahihi ni TFF. Kila swali ambalo amekuwa akiulizwa anasema kwamba mwenye majibu sahihi ni TFF. Lakini alipoulizwa kwamba kwa kipindi hichi ambacho wanasubiri majibu ya TFF kujua huyu ni mchezaji wa timu gani, kama ni Yanga ama timu nyingine, atakuwa wapi kipindi hichi, mwanasheria huyo amesema atakuwa Zanzibar kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuimarisha kiwango chake. Lakini ikumbukwe ya kwamba kabla ya kufika ofisi za TFF leo hii ametokea Falme za Kiarabu, alikuwa akifanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha kiwango chake. Lakini yeye mwenyewe Feisal Salum kila alipokuwa akihojiwa alikataa kabisa kuzungumza lolote lile na hakusema neno lolote zaidi ya mwanasheria wake ambaye alizungumza hayo tuliyokuambia. Malecom tupo kwa ajili yako, tutafuatilia sakata hili mwanzo mwisho, na hii ndo sehemu pekee ambayo utapata habari hii kwa kina. Cha kufanya subscribe na ubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari hii kila tukikiwekea. Lakini tuambie katika uwanja wa maoni hapo chini ya video hii kwamba unaonaje kama mwanasheria amesema haoni mwanga wowote, kama mwanasheria anasema hajui Feisal Salum atakuwa ni mchezaji wa timu gani.